Washabiki, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda kupata taarifa sahihi, hata kama sio shabiki wa Simba, tunaomba mjiunge na Simba App, na kama maelezo yalivyotolewa, inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndo timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Na kwa sababu hili jambo hatuna mchezo nalo, hii shughuli ya kuwapa video exclusive inaanza leo hii. Leo Simba inacheza mechi Morocco na timu ya daraja la kwanza ligi ya Morocco, na hiyo ni mojawapo ya mechi za pre-season. Kwa hiyo leo kwa mfano, baada ya mkutano ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye Play Store au App Store, ukadownload Simba app yako, ukalipa hiyo shilingi 2000 yako. Leo hii wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata lineup ya timu yetu ambayo iko Morocco sasa hivi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua nani kafunga goli la kwanza leo Morocco. Na wewe utakuja kujua nini ilikuwa maelezo ya mwalimu mara baada ya ile mechi. Kwa hiyo leo utamu sio kwamba unachelewa, utamu unaanza leo hii kwenye Simba app kwa shilingi 2000. 2000 unaweza ukanywa si soda 4 au 3 ukazimaliza hapo, lakini 2000 unapata taarifa za Simba mwezi mzima. La kwanza. Na huo utamu hauishii hapo. Leo hii tena kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app ya Simba app leo hii wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Taarifa tunazo tayari, kila kitu tumeshafanya. Kwa kweli viongozi wamepambana, tumepata tarehe nzuri, siku nzuri kwa ajili ya kufanya Simba Day na mambo yote yamekaa vizuri kabisa. Na leo majira ya saa 2 tukimaliza mechi yetu ya Morocco, pale pale pia tunawaambia Simba Day inafanyika tarehe ngapi. Lakini watakaopata taarifa wa kwanza ni wale ambao watakuwa wamedownload app yetu mpya ambayo tumeizindua na tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba atakuwa haja download kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama na uona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni washabiki wa Simba, hivi ninavyozungumza na nyie, wachezaji 12 wa Simba wameitwa katika timu tofauti za mataifa hapa Afrika, kuanzia Tanzania, Rwanda, Uganda na kwingineko mpaka Zimbabwe. Lakini pamoja na wachezaji 12 kuwa hawapo kambini, watu waliobaki Morocco, tunamzungumzia mtu kama Peter Banda, tunamzungumzia mtu kama Duncan Nyoni, tunamzungumzia kina Jonas Mkude, tunamzungumzia Rally Bwalya. Hizo mashine ziko Morocco. Yaani kuna 12 hawapo, lakini kuna 14 wamebaki kule na ambao majina yao kama ndio. Sasa mtu ambaye anataka kupata raha za Simba za mwaka huu, na shauri ni lazima leo udownload Simba app. Ndio namna pekee ya kuonesha namna unavyopenda timu yako na kila kitu. Na mara nyingi wanachama wa Simba walikuwa wanazungumzia hivyo, na Simba sisi tuko milioni 1. Kwa hiyo tunashindwa kuchangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000 mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba app. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season. Lakini siwaambii leo tunakwenda wapi pre-season, hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba app, unakuwa wa kwanza kujua wiki ijayo. Ndugu waandishi, kwa mara nyingine tena nawashukuru sana sana ambao mmekuja hapa. Simba ina cha kuwapa, inawathamini sana waandishi wa habari, inawapenda waandishi wa habari. Na mimi katika muda wangu nikiwa kaimu mkuu wa idara ya habari na uhusiano wa Simba, na waahidi nitajitahidi kuwapa ushirikiano wote mnaotaka, lakini kizuri zaidi ni kwamba sasa kuna Simba app. Simba app italainisha mambo mengi sana. Nawashukuru sana, asanteni.